Kumwabudu, kumpa heshima, kumsifu na kumshukuru. Na katika kufanya hivyo tunajenga ushirika naye, tunajenga ukaribu naye na tunaonja uwepo na furaha za kukaa pamoja naye, huku tukimshirikisha yale yaliyomo mioyoni mwetu. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumesikia simulizi la mwaliko wa karamu ya harusi. Mfalme aliwaalika watu katika sherehe ya harusi, na ni wazi kuwa alitumia gharama kubwa, lakini watu walioalikwa walikuwa wanajishughulisha na shughuli zao. Ndugu zangu, mtu yeyote anayekualika katika sherehe ni upendeleo wa kipekee, ni hali ya kuonyesha ukarimu. Hivyo katika kuitikia huo ukarimu ni pamoja na kushiriki kikamilifu katika sherehe hiyo, yaani kuhudhuria na ufurahi pamoja na wageni wengine waalikwa. Ni katika mazingira hayo ya karamu ya harusi Yesu ameyatumia katika kuelezea ufalme wa mbinguni unavyofanana. Katika karamu ya harusi kulikuwa na mialiko ya namna mbili. Kwanza ilikuwa ni kuwapa taarifa ya awali juu ya sherehe, na baadaye, baada ya maandalizi kukamilika, basi siku ya sherehe inatolewa kwa wale walioalikwa. Walioalikwa hawakutaka kwenda kwenye sherehe. Mmoja akaenda shambani kwake na mwingine akaenda kwenye shughuli zake, na wengine wakathubutu hata kuwatukana na kuwaua wale watumishi waliowaletea taarifa ya sherehe. Mfalme akakasirika sana kuona amefanya maandalizi yote ya sherehe, lakini badala ya watu kushiriki wanawaua hata wale wanaowaletea taarifa ya sherehe. Na hivyo anaamua kutangaza hali ya maangamizi kwa wale wote ambao wamekaidi mwaliko wa mfalme, ambao maangamizi hayo ni pamoja na kuuteketeza mji wao. Na baada ya hapo anabadilisha mtizamo wa sherehe kwa kuwatuma watumishi wake tena kwenda kwa watu ambao hawakustahili, na hivyo wakaenda kwenye makutano ya barabara, yaani njia panda, wakawaita wote watakaowakuta barabarani, wakaja wema na wabaya, yaani wanaostahili na wasiostahili. Nyumba ya harusi ikajaa. Mfalme anapoingia harusini ndipo anaposhangaa kuona mtu ambaye hana vazi la harusi. Kwa hali ya kawaida, si vizuri kwa mfalme kumlalamikia mtu asiyekuwa na vazi rasmi la harusi. Mtu huyo alikuwa ametoka tu barabarani na hivyo hakuwa na nguo za harusi. Pili, hakuwa amejiandaa kwenda kwenye sherehe, lakini inavyoonekana mfalme aliwapatia vazi la harusi na huyo mtu alipaswa kwenda nalo kwenye sherehe, na hivyo alimuudhi sana mfalme. Ndugu zangu katika Kristo, mfalme katika mfano huo ni Mungu mwenyewe na karamu ni alama ya ufalme wa mbinguni. Mungu anatualika sote, wema kwa waovu, maskini kwa matajiri, wote bila ubaguzi. Mungu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai hutualika sote kila siku kushiriki katika karamu. Kila misa takatifu ni mwaliko wa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya 9. Changamoto yetu wa Kristo ni namna ya kushiriki katika karamu hiyo. Kwenye mfano aliotoa Yesu, watu walipuuza mwaliko. Wako walienda mashambani, wengine kwenye biashara zao. Hii inataka kutufundisha kwamba kuna hatari kubwa ya Mkristo kupuuza nafasi ya kukutana na Mungu kwa sababu ya shughuli za kidunia. Na hivyo ni katika Ekaristi Yesu anabaki akitusubiri. Lakini pia tunajua wazi kabisa misa takatifu ina sehemu ya neno na sehemu ya Ekaristi. Baadhi ya Wakristo tunashiriki sehemu ya neno tu bila kupokea Ekaristi, pengine ni kwa sababu hatujaungama au pengine Vazi hilo ni maisha mapya katika neema ya Mungu. Kushiriki Ekaristi Takatifu kunahitaji mioyo iliyo safi, mioyo iliyosafishwa kwa toba na majuto kamili. Kamwe hatupaswi kuja mbele ya Yesu kama desturi au mazoea, bali kama wageni waliotayarika kwa sherehe, waliovaa vazi rasmi la sherehe. Na hivyo ndugu zangu, tunapopokea Ekaristi kwa mazoea bila kufanya maandalizi kwa kuungama, tunapokea sumu inayotumaliza. Tunapopokea Ekaristi bila kufanya maandalizi kwa kuungama, tunapokea sumu inayotumaliza. Unaposoma katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 29 hadi 30, Paulo anatuambia, maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana anakula hukumu yake mwenyewe. Ndiyo maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa na wengine kadhaa wamekufa. Mambo matatu. Ndiyo maana kati yenu ni dhaifu na wagonjwa na wengine kadhaa wamekufa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tufanyeje kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu? Paulo anatuambia kwamba mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 28. Ndugu zangu katika Kristo, mwaliko wa Mungu ni wa bure, lakini unahitaji mwitikio wa dhati. Tuitikie mwaliko huo kwa kushiriki misa kikamilifu, yaani tangu mwanzo mpaka mwisho wake, na pia tutunze maisha ya neema. Tumwombe Mungu atupe neema ya kudumu katika mwaliko wake na kutunza vazi letu la harusi ili tuwe sehemu ya karamu ya milele mbinguni. Tumwombe Mungu pia msamaha pale ambapo tumepokea mwili na damu yake pasipo mastahili, yaani pale ambapo tumekufuru matakatifu. Tuombe toba na msamaha. Tumsifu Yesu.